Hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvuna. Yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
Unakuja kwangu mimi sasa hivi umelewa?
Mimi umeelewa? Bwana chifu, hebu tukalale.
Unakuja kwangu? Kwa nini umekuja kwangu umelewa? Pombe umeanza kunywa lini wewe mwanamke?
Nimeumia.
Wewe umeanza kunywa lini pombe na kuuliza? Tunu, kitu gani unakosa kwangu hapa? Jua langu mvua kwangu, natembeza samaki na Tunu. Kosa langu nini nilipe? Kukupenda? Kwa nini unanifanyia hivi? Unaumiza sababu mimi. Naomba unisikilize mwanamke. Unajua kwa kiasi gani mimi nakupenda.
Bahati mbaya siwezi kurudia tena, nakuomba unisamehe mama.
Sasa kwa nini umerudi sasa hivi?
Samahani, imetokea tu bahati mbaya, nakuomba unisamehe.
Tunu, nakupenda sana. Naomba hii tabia isijirudie tena. Twende tukalale.
Linatoka chozi langu mume wangu, naumia moyo, hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvuna.
Mwanamke atakuwa ameenda wapi huyu? Tunu. Nani huyu? Huyo nani? Tunu nani huyu?
Tunu, niambie kwa una mtu na huyu ni nani kwako?
Unasemaje wewe? Wewe nani huyu? Niambie nani huyu? Niambie mwanamke nitakuumiza. Naomba uniambie nani huyu? Nani huyu nakuuliza? Nani huyu mwanamke?
Rafiki yangu mama.
Rafiki yako umeshikana? Rafiki yako unanifanya mtu? Rafiki yako umeshikana vile? Rafiki yako umeshikana vile nakuuliza? Niambie nani huyu? Naomba uniambie nani huyu? Naomba uniambie nani huyu mwanamke nitakuumiza. Naomba uniambie nani?
Niache
Naomba uniambie nani huyu? Naomba uniambie nani?
Rebeka, niache. Kunizalisha unashinda kwa watu wa watu. Una haya. Majirani miongoni mwa Rebeka. Ah, kumbe ndio wewe mtoto wa Rebeka. Ndio mtoto wa Rebeka.
Nyamaza dada, hii ni mipango ya Mungu tu. Msomee mwanao dua sana, pole dada, hii ni mipango ya Mungu tu.
Asante.
Kila mtu litamfika hilo, pole dada. Eti nyamaza.
Shukuru baba.
Najua mwanao alikuwa anampenda sana. Lakini Mungu amempenda zaidi. Nyamaza dada. Nyamaza dada.
Lakini inaniuma.
Kweli nakuuma. Kweli nakuuma, lakini nyamaza dada.
Nimetembea kutwa nzima.
Jikaze dada, jikaze, hiyo ni mipango.
Nyamaza.
Kumbe kama watu hapa jirani kweli jamani.
Pole dada, ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Nyamaza dada, pole.
Hapana.
Pole.
Kanifanyia makusudi.
Pole dada. Ni mipango ya Mungu, hapana, ni mipango ya Mungu.
Mungu hapangi hivyo, hapana.
Ni mipango ya dada.
Zulfa mwanangu amekosa nini?
Wewe ulikuwa unampenda Zulfa, hajakosa kitu.
Hiyo ni kazi ya Mungu, haina jikaze tu dada, jikaze.
Ni mipango ya Mungu tu. Nyamaza dada. Nyamaza.
Hata mimi ni mzazi pia naumia, naomba ujikaze tu.
Asante.
Jikaze, Mungu atakusaidia.
Jikaze,
Nashindwa
Jikaze, wewe jikaze.
jikaze, usishindwe, usishindwe, nyamaza.
kuvumilia. Watu wangu wa karibu.
Pole, ni kweli, ni kweli.
Pole, jikaze. Jikaze, sawa.
Usishindwe, nyamaza.
Zulfa!
Pole Zulfa.
Jikaze.
Nyamaza.
Unavyolia
Nyamaza dada, pole.
Mtukufu Jaji, shauri namba 16 mwaka 2019
Na imekuja kwa ajili ya utetezi wa mshtakiwa yupo mbele yako.
Shauri la mauaji namba 16/2019, kosa la kifungu cha sheria 195, mshtakiwa Pasco Kinyerezi anashtakiwa kwa kumuua mtoto wa Rebeka Hamisi mnamo tarehe 21 mwezi wa pili 2019. Leo shauri limekuja kwa ajili ya upande wa mashtaka kukamilisha ushahidi. Shahidi, unaitwa nani?
Tunu Isaac,
Una miaka mingapi?
24,
Unasali dini gani?
Mkristo.
Karani mwapishi.
Mimi Tunu Isaac nitasema ukweli mbele ya mahakama hii.
Mimi Tunu Isaac nitasema ukweli mbele ya mahakama hii.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakili wa serikali.
Mheshimiwa Mtukufu Jaji, aliyoko mbele ya mahakama yako tukufu ni shahidi Tunu Isaac. Tunu Isaac, tunaomba uithibitishie mahakama mnamo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2019 ulikuwa wapi na kilitokea nini?
Siku hiyo nilienda kumtembelea rafiki yangu. Baada ya hapo nikapita kwa Rebeka. Akaniambia mtoto wake amepotea. Niliporudi nyumbani, mume wangu aliniambia ameua na akanionyesha maiti yenyewe ilikuwa ni mtoto wa Rebeka. Na ilipofika usiku akaenda kumzika. Ni hayo tu mheshimiwa.
Wakili wa mshtakiwa, una hoja? Wakili, unaweza kukaa.
Nashukuru ndugu jaji. Lakini kabla hatujaendelea mbali, ningependa nimuulize shahidi Tunu Isaac. Kwanza kabisa ushahidi wake anaotoa inaonyesha kabisa ana wasiwasi. Je, anaweza akaithibitishia mahakama yako tukufu tukiwa tunahitaji kuupata ushahidi huo?
Ndio naweza kuthibitisha kwa sababu hata siku hiyo ya tukio nami nilikuwepo.
Nadhani mtukufu jaji inaonyesha na yeye kashiriki katika hili tukio, kwa sababu anasema kipindi tukio inatukia na yeye alikuwepo.
Wakili wa serikali.
Asante Mheshimiwa Jaji. Naomba nimpe taarifa wakili msomi kwamba shahidi ana wajibu wa kueleza ukweli mahakama ili tuweze kujua ukweli, mwisho wa siku tumtie hatiani mhalifu wetu ndugu Pasco Kinyerezi, hivyo hawezi kuwa sehemu ya mshtakiwa. Asante mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Wakili, una nyongeza ya kuendelea kumuuliza
Nashukuru.
shahidi? Unaweza kwenda kukaa. Tunaahirisha shauri hadi hapo baadaye mchana baada ya kumaliza kupokea ushahidi kutoka upande wa mashtaka. Kwa hiyo tutakaporudi mchana, mshtakiwa atajitetea. Baada ya upande wa mashtaka kukamilisha ushahidi wake, namkaribisha mshtakiwa kwa ajili ya kujitetea. Na utetezi una njia mbili, unaweza kujitetea kwa kiapo, kwa maana ya ukasema, au unaweza kujitetea kwa kukaa kimya. Unaitwa nani?
Naitwa Pasco Kinyerezi
Una miaka mingapi?
na miaka 28,
Unasali dini gani?
Mkristo.
Karani mwapishi.
Mimi Pasco Kinyerezi
Mimi Pasco Kinyerezi
nitasema ukweli mbele ya mahakama hii.
nitasema kweli mbele ya mahakama hii.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Wakili.
Ndugu mtukufu jaji, mbele yako ni mshtakiwa Ndugu Pasco Kinyerezi mwenye umri wa miaka 28. Kwa hiyo ndugu Pasco, naomba uieleze mahakama yako tukufu, kwa sababu leo hii tupo kwa ajili ya shauri lako, na uieleze mahakama ukweli kama ulivyonieleza mimi, na najua kwamba wewe hujatenda hilo kosa, na uwe huru. Ningependa kukuuliza maswali kadhaa. Endapo nitakuuliza utajitetea kwa kuzungumza ule ukweli ambao uliniambia mimi. Je, siku ya tukio ulikuwa maeneo gani?
Mheshimiwa Jaji, sikutajwa, nakumbuka nilikuwa nyumbani. Nakumbuka ilikuwa asubuhi, nilikuwa naandaa samaki wangu kwa ajili ya biashara, na ghafla alikuja mama ambaye inasadikika kwamba mtoto wake amefariki, alikuja kuuliza mwanaye. Nilimjibu sifahamu chochote, ndicho ninachokikumbuka.
Nafikiri ndugu jaji mtukufu, huo ndio ukweli wa ndugu Pasco kuhusiana na shtaka lako. Nafikiri kaeleza ukweli wake juu ya jambo hilo.
Shahidi upande wa serikali na wakili upande wa serikali.
Asante mtukufu jaji.